Za leo ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka kazi zitakuwa zinaendelea. Jina langu naitwa Mohamed Kasim Chande almaarufu Vani Kasim, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni, lakini pia ndiye mwenyekiti wa tuzo hizi za Kigamboni kwa maana ya Kigamboni Awards. Mimi ndiye mwenyekiti na mratibu mkuu wa hizi tuzo. Kwa hiyo tumeandaa msimu wa pili wa tamasha hili la tuzo za Kigamboni ambalo pia napenda kulitambulisha kwenu leo rasmi kwamba jukwaa hili sasa litaitwa Ligae Kigamboni Awards 2024. Wameweka hela nyingi sana wa mabwana, ndio maana unaona jina lao linatangulia, vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini dhamira ndio hiyo, kuwaeleza kwamba tutakuwa tuna tamasha la tuzo ambalo linaitwa Ligae Kigamboni Awards 2024, ambalo jukwaa hili ni maalum kwa ajili ya kukuza wasanii mbalimbali hapa nchini, especially wasanii wa filamu. Kwa maana waandaaji wa tukio hili kama tulivyoeleza ni chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni. Lakini pia kipekee kabisa wanapokuwepo waigizaji, basi nyuma kuna ambao wanasimamia hawa waigizaji ambao ni bodi ya filamu Tanzania chini ya kiongozi wetu katibu mtendaji Dr. Kiago Kilonzo. Nao pia tunawashukuru sana kwa sababu wametupa baraka zao na ushirikiano mkubwa mpaka tunaelekea kulifanya hili. Kwa ndugu zangu, Kigamboni Awards 2024 kwa maana ya Ligae Kigamboni Awards 2024 ni tamasha ambalo linakwenda kutoa tuzo kwa wasanii pamoja na watu wa kada mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara, taasisi mbalimbali na watu wa kada tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri, ambao wanatokea Kigamboni, waliowekeza ndani ya Kigamboni na hata wale ambao wamewekeza nje ya Kigamboni lakini wanaishi Kigamboni na wanatuwakilisha vizuri katika wilaya yetu ya Kigamboni. Ndio maana sisi tunasema na tumekuja na kauli mbiu ya kwamba Ligae Kigamboni Awards 2024, tunasema tumeguswa na juhudi zako. Kwa pia tutakuwa tuna tuzo za heshima ambazo tutatoa tuzo 10 za heshima kwa watu ambao tunawaona hawa wanastahiki kupata tuzo ya heshima kwa maana ya mambo ambayo wanayafanya. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, pengine na nyinyi mkawa ni sehemu ya watu ambao mkapata tuzo za heshima kulingana na tutangaze rasmi pia jukwaa hili, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Lakini pia tutakuwa tuna mgeni maalumu ambaye atakuwa ni Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Lakini pia tunatarajia tutakuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini tutakuwa na mwenyeji wetu ambaye atatupokea, ambaye mwenye jambo lake, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni, dada yetu Halima Bulembo atakuwepo, na yeye ndiye ambaye anayeliratibu hili swala na kulisimamia kwa ukaribu mpaka hapa ambapo tumefikia. Kwa hiyo jukwaa hili litakwenda kufanyika tarehe 9 ya mwezi wa 8 2024. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba habari hizi ziwafikie Watanzania na watu wote walioko nje ya Tanzania, kwa sababu tunajua nguvu yenu na umuhimu wenu kwenye jamii kwa ajili ya kuweza kufikisha taarifa hii. Kwa kabla sijamaliza na kuwapisha wazungumzaji wengine wazungumze, wakiwemo wadhamini wetu, waseme wana nini na wao wamejiandaaje na nini watatuambia. Nipende kusema pia kutoa fursa, bado tuna mlango wa kuwakaribisha wadhamini katika tukio hili. Bado wadhamini mlango upo, watu wenye makampuni, wafanyabiashara, taasisi mbalimbali waje kuwekeza kwenye tamasha hili la Ligae Kigamboni Awards 2024. Ni platform kubwa sana kwao kwa ajili ya kutangaza biashara zao, taasisi zao, kampuni zao na kadhalika. Tuweze.
Kwa kipekee kabisa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia nguvu, afya na kuweza kuonana siku ya leo. Lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru waandaaji wa tuzo hizi wa Kigamboni Awards kwa kuweza tuseme kunialika na mimi kuwa sehemu ya hiyo siku kuishuhudia ya tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa kuweza kubahatika kupata nafasi mimi kuwa sehemu ya ushuhuda, kwa sababu katika watu ambao nafikiri Sio mpaka kusema mtu anaona namna ambavyo sisi wengine tumeweza kutoka tulikotoka, lakini kutokana na kujituma na watu kushuhudia na kuweza kupata sapoti, na ndio maana leo hii niko hapa. Lakini pia nimepata bahati ya pia kuwa sehemu katika tuzo hii. Mimi ni mkazi pia wa Kigamboni, kwa hiyo kupata bahati hii pia ni swala la kumshukuru Mungu pia. Lakini
Tuendelee.
pia kuwepo kushuhudia vijana au wadogo zangu ambao katika hiyo tarehe 9 mwezi wa 8 wanapata tuzo hizi, kwangu nafarijika sana, kwa sababu sisi kama wasanii wakongwe tuna kila sababu ya kusapoti vijana wenzetu, wadogo zetu ambao wanakuja katika tasnia mbalimbali, katika vipaji mbalimbali ambavyo wanavyo, na leo hii Kigamboni Awards wanakwenda kuwapa tuzo za heshima. Na niwaambie tu kitu kimoja, tuzo ni tamu jamani. Mimi ni moja kati ya watu ambao wameonja tuzo. Tuzo ni tamu. Unapojituma na watu wakatambua kile ambacho unakifanya na wakakwambia unastahili, hongera, hasa unajisikia vizuri sana. Unaweza usipate ukaona pesa ni kila kitu, lakini pesa sio kila kitu. Mtu akikwambia una kazi yako ni nzuri, lakini tunakupa kiashiria cha kuonyesha ni namna gani wewe umejituma. Hii ni kama alama ya kile ambacho unakifanya katika kazi yako. Mimi nimepata tuzo nyingi sana, nashukuru, za ndani na nje ya Tanzania. Lakini leo hii ninavyoona wadogo zangu wanapata tuzo ninafarijika kwa sababu ninajua. Lakini yote hii ni kwamba Kigamboni Awards wanathamini jitihada za msanii, na ndio maana ni Ligae Kigamboni Awards ambao leo hii kwa msimu huu wa pili wanaenda kutoa hizo tuzo za heshima kwa washiriki ambao watatangaza katika tarehe 9.
Ni Ligae Kigamboni.
Kwa hiyo mimi nipo kama mmoja kati ya watu ambao watakuwepo kushuhudia na kuona ni namna gani Kigamboni imeweza kusimama, na hii pia ni sehemu ya wilaya zingine kuweza kuiga mfano wa Kigamboni, kwa sababu tunashukuru kwa sapoti ambayo ipo. Lakini tuambie tu kwamba tarehe hiyo 9 ni siku ya kipekee katika tuzo hizi za Ligae Kigamboni Awards ambazo zitatolewa hiyo siku. Kwa mimi nisina mengi ya kuongea.